Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi nashukuru sana kufika hapa siku ya leo. Na tumekuja hapa kwa sababu sisi tuliahidi Wakenya ya kwamba tutashirikiana kuhakikisha ya kwamba tumetoa watu kutoka chini kuelekea wapi? Tumetoa vijana kutoka chini kuelekea juu, tumetoa akina mama kutoka chini kuelekea juu. Hiyo ndiyo sababu sisi tumekuja hapa ili tushirikiane na watu wa Wajir kuelekea mbele. Na wacha niwaambie watu wa Wajir, sisi tunashirikiana na serikali kuu inaongozwa na William Ruto na huyu Profesa Kithure Kindiki. Ile sababu kubwa mnaona huyu Profesa Kithure Kindiki na William Ruto wanapigwa vita ni kwa sababu wamesema Kenya hii lazima kuwe na usawa. Vile Wakenya wengine wanapata ID card, ndivyo Wakenya hapa Wajir watapata ID card. Vile barabara zinatengenezwa kule Nairobi, ndivyo barabara itatengenezwa hapa Wajir. Vile masoko zinatengenezwa Nairobi, ndivyo soko zitatengenezwa hapa. Vile mashule zinajengwa kule Nairobi, ndivyo mashule zitajengwa hapa. Vile walimu wanaandikwa Nairobi, ndivyo watu wa Wajir pia watapata nafasi ya kuandika walimu. Lakini kuna mkabila mmoja ambaye yeye anawaona kama nyinyi si Wakenya halisi. Anasema ati watu wa Northern Kenya ni terrorists, ni Al-Shabaab. Tunataka tumwambie leo ya kwamba hawa watu wa Wajir ni Wakenya kama wale Wakenya wengine. Hawa watu wa Wajir wanafaa wapate kitambulisho kama Wakenya wengine, kwa sababu wewe huwezi somea primary hapa Wajir, uende Wajir secondary, uende Wajir technical, ama uende Garissa University, alafu uambiwe kesho ati wewe sio Mkenya. Nyinyi pia ni Wakenya kama wale Wakenya wengine, na lazima mpate haki yenu. Hiyo ni sawa, si sawa? Hiyo ni sawa, si sawa? Tunataka tumwambie ya kwamba yeye awache kudharau jamii ya Waislamu wa Kenya, kwa sababu hao ni wapiga kura. Alikuja akawaambia kura zenu ni kidogo, akakuja akasema nyinyi hamfai maendeleo, akakuja akasema nyinyi ni Al-Shabaab. Sisi tunataka kumwambia awache kuwadharau. Nyinyi mlimfanyia nini? Makosa yenu ni gani? Nyinyi ni Wakenya kama wale Wakenya wengine. Hiyo ni sawa, si sawa?
Sawa.
Hiyo ni sawa, si sawa?
Sawa.
Tumwambie awachane na sisi. Sisi ni Wakenya na kila mahali Kenya hii itapata maendeleo kama pahali kwingine kokote.
Kabisa.
Hiyo ni sawa, si sawa?
Sawa.
Hiyo ni sawa, si sawa?
Sawa.
Tusukume namna hiyo. Hiyo ni fire, si fire?
Haya.
Tusukume na Profesa Kindiki, tusukume na William Ruto. Nionyeshe mbili hapa ya William Ruto na Profesa Kithure Kindiki.
Two, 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 two term.
Harambee! Harambee!
Two term.
William Ruto!
Two term.
William Ruto!
Two term.
Profesa Kithure Kindiki!
Two term.
Madam Jeho, Women Rep wetu, seneta wetu.
Two term.
Asante sana. Mimi natoa 100,000 na Farouk Kibet 200,000, yote 300,000 Kenya shillings.
Thank you very much. Wow. Asante, thank you very much. Huyu mheshimiwa ni fire si fire? Huyu mheshimiwa ni fire si fire? Si ni fire jameni? Wacha sasa tumsikize Mheshimiwa Mohamed kutoka Lafey. Wapi Moha? Fire si fire? Noma si noma? Sema kitu Moha.
Asante, Your Excellency. Assalamu alaikum. Reer Wajeer mfiicantiin? Haya, asanteni sana, Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, His Excellency the Governor Wajir, and all protocol observes, na wananchi wa Wajir, assalamu alaikum. Asanteni sana vile mumejitokeza kukaribisha sisi, tunasema asante sana. Sisi hatuna maneno mingi leo, tumeandamana na Deputy President wetu ili tukuje tusaidie vijana wa Wajir.